Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa katika michezo leo ni pamoja na vijana wa timu ya Magnet ambao wamerejea wakitokea Sweden. Ni Watanzania ambao walienda kwenye michuano ya Gothia Cup inayofanyika kila mwaka nchini Sweden, na hii ni michuano ambayo imetoa wachezaji wengi wakubwa na imekuwa ikishirikisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali kila mwaka. Shaffih Dauda ni miongoni mwa Watanzania waliopata nafasi ya kuhudhuria michuano hiyo, lakini kijana yake Dauda Junior alishiriki na kutazama ni nini ambacho Tanzania itajifunza katika michuano hiyo.
Cha kujifunza kwanza ni kuamini kwamba matokeo bora kwa wachezaji mpira, uwekezaji mkubwa unafanyika kwa vijana. Umesoma eh? Kwa vijana, kwa maana ya ni tofauti na huku kwetu. Huku kwetu sisi tuna focus zaidi kwa kuwekeza kwa magari ya mkaa. Umeelewa? Yaani watu ambao tayari wamesha prove ndio sisi tunahangaika nao kwa ajili ya kusupport siasa zetu, lakini hatuangalii umuhimu wa kuwekeza nguvu nyingi sana kwa vijana, kwa sababu vijana ndio msingi. Usipoandaa katika zile stages zinazotakiwa, maana yake huwezi kumpata mchezaji aliyekuwa complete akishafika juu. Of course ni changamoto kubwa ya nchi nyingi zinazoendelea, hasa nchi zetu za Afrika. Ila wenzetu ambao walitoka mapema wakaenda nje kuangalia haya mashindano, wakaangalia namna wanavyofanya huko nje, wamebadilisha mifumo yao, wamebadilika. Kwa mfano mataifa kama Ghana. Ghana walikuja pale, Ghana ina historia kuchukua mashindano Gothia karibia mara 5, si ndio? Lakini jiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu Ghana waliwahi kugundua miaka karibia 15 20 iliyopita kwamba the best idea ni kuwekeza ipasavyo kwenye soka la vijana, na ndio maana ukipata fursa kwenda Ghana au kwenda Senegal, si unasikia kule ile Diamba Academy iliwatoa kina Gana Gueye, kina nani anaitwa huyu Bambara katoka kule nane Sadio Mane, hajatoka mtaani kama sisi tunavyochezaga hizi mechi zetu, lakini wametoka huko mtaani. Kuna vile vya academy ambavyo pia wameweka wataalamu ambao ni wamebobea kwenye kuwatengeneza vijana, umeelewa? Kwa hiyo wenzetu washapiga hatua hiyo. Kwetu sisi hapa ni kwenda huko, umeelewa? Kwenda huko, yani wala sio option wala sio ombi, ni lazima tuende huko, kwa sababu hatuwezi kuwa na wachezaji wazuri waliokamilika bila kuanza nao kwenye level za chini. Kwa hiyo hiko ndo cha kwanza, na cha pili ni hii, naweza nikasema labda rai kwa serikali na wadau mbalimbali, kwa sababu mpira wa miguu sio wa shirikisho. Unajua kwa Tanzania inavyo chukuliwa kwamba mashirikisho ndio yenye jukumu la kuendeleza michezo, kwa maana ya kama shirikisho la mpira wa miguu TFF, wao ndio wako responsible na maendeleo ya mpira wa miguu. Chama cha netball cha NETA ndio wako responsible na mchezo wa netball, chama cha kikapu, chama cha ngumi na vyama vingine volleyball na vitu kama hivyo. Lakini maendeleo ya michezo yanahusisha wadau mbalimbali, hasa serikali. Serikali ndio namba moja, kwa sababu serikali ndio inamiliki maeneo, si ndio? Serikali ndio inatunga sera, serikali ndio ina kila kitu, si ndio? Kwa hiyo kwa wenzetu hizi mamlaka tayari wanajua umuhimu wa michezo, hata wanapokuwa wanafanya ile mipango miji yao, wanaacha maeneo kwa ajili ya kuchezea. Na kweli ile eneo uweze kwenda ukakuta yale matumizi yalikuwa yamewekewa, basi linaenda kubadilika, inaenda kujengwa shule ya sekondari au shule ya kata, umeelewa? Au inaenda kuwekwa soko, umeelewa? Au inaenda kubadilishwa matumizi, eneo la kuja kuchezea, anaenda kuna mtu master kabisa ambaye ni ana influence na watu wa serikali, anaweza akaenda akachezesha akapata hati, ile eneo lililokuwa limetengwa katika eneo fulani kwa ajili ya matumizi ya michezo likabadilishwa matumizi. Wenzetu wamesimama kwenye mifumo, umeelewa? Jambo liko hivyo ndio linavyokwenda. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine kwamba serikali, taasisi mbalimbali. Umejua moja kati ya eneo kubwa ambalo limesaidia hizi academy au hizi program za vijana ni community, kwa maana ya Mashirika mengi yaliyokuwa ya serikali na sio ya serikali kuwa na bajeti ya kurudisha katika jamii ile kwa ajili ya kufanya CSR. Sisi huku naamini kuna mataasisi mengi ambayo yana bajeti za kufanya CSR. Inawezekana labda hawajui au hawafanyi, si ndio? Kwa hiyo hizo na zenyewe zinasaidia kwenye kuboresha baadhi ya maeneo. Viwanja ndo main, umeelewa? Wenzetu wana maeneo mengi sana ya kuchezea. Timu ya daraja la tatu tayari ina kieneo, ina kiwanja chake. Kama ina mfumo labda na timu za vijana, ina maana kuna kiwanja ambacho ni half pitch kwa ajili ya vijana, si ndio? Wana wataalamu ambao wanaamini wao wanaweza kuwasaidia vijana, sio tu ili mradi kocha yoyote anaweza akawa kocha, si ndio? Kwa hiyo lazima wawepo watu, yaipo maeneo mengi, kuwepo viwanja ambavyo ni standard. Kwa mfano vijana wa Magnet hawa, moja kati ya kitu ambacho naamini kimewafanya labda kilikuwa kinawakaba, sio talent. Talent wanazo, lakini wana train kila siku pale chuo cha Posta. Kwa siku moja nenda chuo cha Posta pale, kakuta wanafanya mazoezi, mimi nikasikitika. Vumbi nafikiri nakujua wote, si ndio? Nenda kule law school, watoto wadogo wenye miaka 8 9, ule uwanja jinsi ulivyo, hauwezi kuaccommodate wale watoto kujifunza vitu basic, kwa sababu ule umri wa kwao miaka 9 ni wajifunza vitu basic, namna ya kudribble, namna ya kuturn, namna ya kujuggling. Uwanja ukiwa una mandundundu hauwezi kumsupport mtoto kwenye kufikia lengo. Kwa hiyo wenzetu viwanja ni vizuri, kuna artificial turf za kutosha. Serikali juzi imeruhusu majani bandia kuja na kuondosha kodi. This is the high time nafikiri kwa wadau kuona namna ya kuitumia hiyo fursa, umeelewa, ili waweze kusaidia, kwa sababu changamoto ya viwanja ni kubwa sana kwetu sisi, wote ni mashahidi, sawa? Kwa hiyo viwanja ni changamoto na ni kitu cha kwanza kabisa ambacho ni cha msingi ambacho kinasaidia hasa vijana wanaokua ili waweze kupata mafunzo sahihi kwenye maeneo ambayo yanaweza kuwa support.
Majina mimi naitwa Dauda Shafii Dauda.
Ndio. Umeenda Gothia Cup Sweden. Umejifunza nini na umefurahia nini ukiwa huko?
Tumejifunza kwamba nchi zingine wakija na timu zao wana struggle tuvoona kwenye akademi yao wanao all the needs kuwa wachezaji, lakini Magnet nilivyoona kwamba yani hamna those materials, proper materials kama on European countries.
Na ulifanikiwa kucheza. Kitu gani ambacho umekiongeza kwenye uchezaji wako?
Nimejiongeza in dribbling, in accuracy and skills, yes.
Wewe ulikuwa na baba kule. Baba alikuwa anakwambiaje wakati timu yako ikiwa inacheza au kabla timu yako haijacheza?
Anaambia nijitahidi nifanye, I do all, nitoe all my energy on this match.
Baba anakulazimisha kucheza mpira au wewe mwenyewe unapenda?
Mwanzoni mwanzoni nilikuwa sipendi, lakini naanza kuwa miaka 8 kwenda juu nimeanza kupenda mpira.
Kwa mwenyewe ukaanza kumwambia unataka kucheza. Haya, karibu nyumbani. Mama umemuona, amekupokea, umefurahi?
Ndio.
Kakupa nini na nini? Hem, tuonyeshe hizi. Hii nini?
Hii nimepewa na watu wengine, lakini mamangu kasema kuna zawadi nyumbani.